Haleluya.
Hallelujah.
Uwe mwenyeji.
Be a resident.
Ukitaka uishi na ndugu na dada, uwe mwenyeji, usiwe mgeni kila siku.
When you want to live with a brother or sister, be a resident, not a visitor.
Huyu mkeo mgeni naye kila siku tu, unaishi na uchungu kila siku.
Your wife, you are a visitor to her. You live with bitterness every day.
Hata ukafa leo unaenda jehanamu.
Even if you die today, you go to hell.
Na ni mtu umeishi naye, na hakuna mtu asiye na unyonge.
And this one you've lived with, and there's no one who's not petty.
Hata walala jikoni kila siku tu uchungu hapa wa rohoni.
You are sleeping in the kitchen. Every day, bitterness in the...
Hujakuwa mgeni kwa huyu mtu.
Are you not a resident to this person?
Hujui misemo yake.
Don't you know her manner of speech?
Hujajua matamshi yake.
Haven't you known her utterances?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenyeji wao hana wasiwasi.
A resident is not worried.
Atakaambiwa wewe ni mjinga, huna maana, anajua ndio hali ya mume wangu.
Even if you're told you're stupid, you're worthless, you know that is the state of a man.
Kisha jioni ataleta unga. Yeye anadumu kutii tu.
Again, he'll bring the flour. He is permanent to love.
Akija mchana
When he comes
anasema kisha ananipenda.
okay, he's saying again he loves me.
Basi mchana hata jioni mume amerudi, basi umuone amenuna, hata akose kumweka ya maji ya kuoga, ya kunawa, anapika, anajua ni mwenyeji wangu huyu.
So in the evening, the husband coming. So you see her murmuring not to prepare water to shower and to wash the hands. She'll cook knowing this is my resident here.
Hiyo ndio misemo yake.
That is the man who speak.
Tena jioni akija ana njaa.
Again, in the evening he'll come hungry.
Jioni akija ana mwenyeji wake.
When he comes in the evening, she has a residence here.
Yale ya asubuhi, wewe ni mjinga, huna maana, umke gani?
In the morning, saying you're stupid, and she knows again, in the evening he'll come back.
Anajua kisha jioni anakuja. Karibu ndugu, chai ndio hiyo.
Welcome, brother. This is the tea for you.
Na mwenyeji halali njaa, maana anajua vichochoro vya kupata unga.
And a resident that will never go without food.
Ndio jana nikakwambia silaha moja, hata umeamini Mungu, una imani yote kwa Mungu, maana umepokea la Mungu.
That's why yesterday I told you one weapon. You've believed in God. You have all the faith in God. Because you've received that of God.
Nikakwambia kesho nitakwambia silaha moja inayozuia hata una imani yote na huponi.
I told you today I'll give you another weapon. That is hindering. You have all the faith, but you're not recovering.
Unashangaa, na mimi naamini Mungu wa mwanzilishi.
You are suppressed. I believe in God of the founder.
Neno una roho ya isiyosamehe.
The word, a spirit that doesn't forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ninakuja kwa hilo la jana nilikwambia limebaki hilo.
That's why I'm coming to the theme now.
Ndio twende tuombeane sasa.
Then we pray for one another.
Anasema Yesu, ndio unasali na kuomba na unaamini kwamba umepata, hata vitakuwa vyako na imani hiyo kweli, lakini samehe ukiwa neno na mtu.
He says, Jesus, fine, you pray and supplicate, and you believe that you've received. In fact, they shall be yours. You believe that way. But forgive if you've ought against any.
Imani unayo kabisa, hata ukiomba una hakika nitapata, nitapata, lakini hapo una uchungu na mke, una uchungu na jirani wa mwita mchawi, una uchungu na babako, na tajiri una uchungu naye.
You have the faith with you. When you pray, you are certain I'll receive. I'll receive. But you are bitter to someone here. You are bitter to your neighbor. You are bitter to your father. And the boss, you hate him.
Anasema hutapata pamoja na imani yako kubwa.
He says, you won't receive. Together with your great faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndio niliwaambia jana, ndio na jana.
That's what I told you I'll give.
Tumeanza kote, lakini nasindikiza na hilo.
We are starting but ending with this.